Uhali gani popote ambapo naifuatilia NY TV, kituo bora kabisa cha matangazo ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Mercy Malio. Siku ya leo nikiwa ninakuangazia kunako katika maeneo ya Mbezi Beach, na hapa nipo katika kanisa la TAG Baraka Center chini ya mchungaji Hilary. Siku ya leo ni siku ya pekee sana, tunakuletea ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu. Huku ni kusifu kwa namna ya kipekee leo na kuabudu kwa namna ya kipekee. Ni ibada ambayo wameipa jina la Echoes of Worship and Praise. Tutakuwa na waimbaji na vikundi mbalimbali vya uimbaji hapa, lakini pia tuko na Pastor Gwamaka ambaye tunamfahamu sana, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mchungaji. Umekuwa ukimsikia mara nyingi pengine akiwa anaimba, lakini pia leo utapata wasaa wa kuweza kusikia akitulisha neno la Mungu. Mungu akubariki unapokwenda kufuatilia ibada hii nzuri hapa. Tutakuwa na waimbaji mbalimbali mahali hapa, vikundi mbalimbali vya hapa lakini vya nje ambavyo vimealikwa, na Pastor Gwamaka atakuwepo na kikundi chake cha Essence of Worship, moja ya kikundi ambacho kinafanya vizuri sana katika eneo hili la uimbaji, na bila shaka utaweza kusikia, na sisi tuko hapa kukuletea tukio hili mahiri sana na zuri sana la baraka, tukishuhudia mtumishi wa Mungu Gwamaka pamoja na kikundi chake wakiwa wanamsifu na kumtukuza Mungu kwa namna ya kipekee. Hakika utabarikiwa na kile kinachoendelea hapa siku hii ya leo. Utaabudu kwa namna ya kipekee tofauti na ambavyo umewahi kuabudu, kusifu kwa namna ya kipekee, kwa namna ambavyo umekuwa ukimsifu Mungu. Lakini pia niko na mwenyeji wa mahali hapa, wao pia ni waimbaji, tutapata kuzungumza naye, atatuambia kile kinachofanyika hapa na pia atatutajia baadhi ya waimbaji au vikundi ambavyo wamevialika katika ibada hii ya kipekee ambayo wameiandaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaomba tukufahamu, unaitwa dada nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth Bernard Shirima na ni mshirika wa kanisa la Mbezi Beach hapa Baraka Center. Na leo tumefanikiwa kuwa na ibada hii nzuri ambayo mpaka sasa imeshaanza. Tumeipa jina la Echoes Praise and Worship, na tunazo timu mbalimbali ambazo tumezialika leo kwa ajili ya kumwimbia Bwana na kumsifu na kububujika katika roho yule wa Mungu ambaye tumepewa.
Amen.
Yeah.
Lengo haswa la ibada hii ni nini?
Lengo hasa la ibada hii ni kumwabudu Mungu kwa namna ya kipekee sana na kupata badiliko katika namna gani tunapaswa sisi kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo tutakuwa na waimbaji tofauti tofauti, sisi wenyewe tutajifunza kutoka kwao, lakini na yale ambayo sisi tumeandaa pia wao watajifunza kutoka kwetu.
Tuambie kile ambacho kitafanyika haswa, tutapata nini? Kuna mtazamaji anatamani kujua huku kwenye hii ibada ya kusifu na kuabudu, umesema kuna vitu vya tofauti, kuna vitu gani?
Leo sana sana ni kuimba nyimbo za kusifu pamoja na kuabudu na kumwachilia Roho Mtakatifu mwenyewe anavyotaka kuwatumia watu siku ya leo. Tunasema kwamba ni ile kuabudu kwa ndani na kwa moyo, na kama vile ambavyo tutakwenda kumwimbia na kumwabudu Mungu ile siku tutakapokutana kule mbinguni. Kwa hiyo tunatamani watu leo wapate badiliko la namna ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yeah.
Tutakuwa na, umesema kutakuwa na vikundi mbalimbali, tutatamani kufahamu vikundi hivyo ni akina nani?
Tutakuwa na Royal Worshipers ambao ndio wenyeji wa mahali hapa Mbezi Beach, lakini pia tutakuwa na waimbaji wengine ambao tumewaalika na wamekubali kuwa pamoja na sisi siku ya leo, ambao tutakuwa na praise team kutoka Lighthouse, wenyewe wanaitwa Lighthouse, lakini pia tutakuwa na Mountain of Glory, lakini pia tutakuwa na mwimbaji ambaye sisi tunamuita Gwamaka. Atakuwepo Mr. Gwamaka mahali hapa au Pastor Gwamaka, lakini pia bila kusahau Pastor Josia naye atakuwepo. Yeah.
Atakuwepo na kikundi chake Gwamaka au yuko peke yake?
Atakuja na kikundi chake, yawezekana kikundi kizima, lakini anaweza kaja pia na sehemu, lakini sisi tunamtegemea na tumetamani sana aje pamoja na timu yake nzima kwa ajili ya kuwa pamoja na sisi siku ya leo. Lakini kama itatokea watakuja sehemu ya timu yake, bado tutabarikiwa kwa sababu tumetamani sana kuwa nao kwenye ibada hii ya siku ya leo.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina, nashukuru sana, karibuni sana.
Wote mnaonitazama Mbezi Beach, kanisa letu la Baraka Center ni kanisa zuri, ni kanisa linalomtukuza Mungu katika njia na misingi iliyo sahihi ya Kipentekoste, yani kimaanisha Tanzania Assembly of God. Ninawakaribisha wakina baba, wakina mama, vijana na watoto wote wenye shida, wenye furaha. Mahali hapa ni mahali sahihi pa kuabudu. Nawakaribisha sana, karibuni sana.
Niko na mchungaji kiongozi wa kanisa hili la TAG Baraka Center, Mchungaji Hilary.
Yes. Yes.
Wao ndio waandaaji na yeye ndio baba mlezi pia wa kikundi hiki cha Royal Worshipers. Tutatamani kusikia mawili matatu kutoka kwa baba. Baba, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Njema, Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Hongera kwa huduma.
Asante, asante.
Baba, hiki ambacho kinafanyika hapa leo kama baba, hebu tuambie.
Hii tunaita ni Echoes of Worship and Praise or Praise and Worship, yaani mwangwi wa kuabudu na kusifu ambapo tumeufanya hapa kanisani. Na kamati yangu ya uinjilisti pamoja na praise team ya kanisani walisema tufanye uinjilisti kwa njia ya uimbaji, nami nikawakubalia, wakatoa jina hilo Echoes of Praise and Worship.
Okay.
Basi ndio tukio lenyewe kama unavyoliona, na hilo ndio bango lake.
Maono haya ni maono ambayo yamekuja mapya au mliwahi kufanya hapo awali?
Tumekuwa tukifanya gospel melodies mara kwa mara, lakini this time tuliona ya kwamba tufanye pamoja na waimbaji ambao wanafahamika mashuhuri na Royal Worshipers wa kanisani na timu ya uinjilisti pamoja, tuweze kuwaleta hasa watu wapate kumjua Yesu Kristo.
Okay.
Kwa hiyo katika kongamano hili Pastor Gwamaka tulimshirikisha, atakuja na atahubiri na atakuwa yeye kama ndo mhubiri wa injili katika kongamano hili na atawaongoza watu kumpokea Bwana Yesu.
Amen. Oh. Amen. Pengine maono yenu ni nini hapo mbeleni kuhusiana na hiki kitu kizuri ambacho mmekifanya?
Haya maono ni maono endelevu.
Okay.
Sisi hapa kanisani kwetu idara ya uinjilisti inaandaga matukio ya mikutano ya hadhara, semina pamoja na matukio ya uimbaji kama haya, na nia yetu ni kwamba tuendelee nayo. Kwa hiyo tunategemea siku nyingine tunaweza tukakualika hata wewe kama ni mwimbaji au tukamwalika brother hapa kama ni mwimbaji mje muimbe pamoja na Gospel Melodies na praise team ya kwetu, tumsifu Mungu, lakini wakati huo huo tukimfurahia Mungu na kuwakaribisha wengine kumpokea Bwana Yesu.
Amen.
Na lengo ni kufanya kanisa kuwa mahali pa furaha, mahali ambapo unabarikiwa, unajisikia vizuri na unamwabudu Mungu, unakuwa na matumaini ya kwenda mbinguni.
Amen.
Tunasisitiza sana sisi katika kanisa letu utakatifu na kutubu na kujazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu Upentekoste mzima ni kujazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa hiyo hilo ndio lengo letu.
Pengine mmefanikiwa kwa kiasi gani hiki kitu ambacho mmekuwa kikifanya, kwa sababu mmesema ni endelevu?
Tumefanikiwa sana kwa sababu makongamano yetu ya nyuma ya Gospel Melodies tulikuwa tunakuwa na nyama choma, tunakula, tunakunywa, tulikuwa tunapata watu wengi sana. Hata sasa hivi watu ni wengi sana mle ndani, nafikiri mmeingia na mmejionea, na kwa kweli tunajisikia vizuri, na kila tukiwa na tukio kama hili kanisa linazizima, tunachangamka, watu wanamwona Yesu Kristo katika maisha yao.
Amen. Amen. Asante baba.
Haya, asante sana, asanteni sana kwa kuona ni vema mje kushiriki nasi katika kongamano hili.
Amina.
Na mimi nawaomba kwamba kila mkisikia tuna tukio la mahali hapa, hebu njooni ili muwapelekee watu wengine habari kama hizi, na tungelipenda kuona kwamba watu wanamfurahia Kristo katika maisha yao, isiwe tu kama ni mifungo, kulia, maombi.
Amen. Amen. Amen.
Tunafurahi na kuimba na kumtukuza Mungu kwa jinsi hii.
Amen.
Karibuni sana.
Yes, niko na kiongozi wa kikundi kimojawapo wenyeji hapa Royal Worshipers. Dada nani, Bwana asifiwe?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tukufahamu, naitwa nani?
Naitwa Salome Mwankina, ni mwenyekiti wa Royal Worshipers International ambao ndio waandaaji wa ibada hii tukishirikiana na kamati ya uinjilisti hapa kanisani.
Oho.
Yeah.
Hem, tuambie kile ambacho mmekiandaa hapa leo, tutegemee nini watazamaji na wale ambao wamekusanyika hapa?
Kwa kweli tutegemee mambo mazuri kutoka kwa Bwana. Specifically ibada ni kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini pia iko kiinjilisti zaidi.
Oho.
Tunalenga kuvuna roho za roho. Yeah. Niseme hivi.
Amen.
Yeah.
Wale wageni ambao mmewaandaa, mmewaalika ni akina nani?
Tumemwalika yupo Pastor, no, yupo mtumishi wa Mungu Nixon Kanyelele, yupo Elvis Teflukwa, lakini pia wapo Mountain of Glory, timu ya kusifu na kuabudu, lakini pia wapo Lighthouse, timu ya kusifu na kuabudu, lakini pia tunaye mtumishi wa Mungu Pastor Josia Mwakalinga au maarufu kwa jina la Gwamaka Mwakalinga pamoja na Essence of Worship. Yeah.
Umezungumzia kwamba hii ni ibada ya kiuinjilisti zaidi. Unamaanisha nini?
Okay, namaanisha kwamba tunalenga zaidi kuhubiri Injili kwa watu ambao bado hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo umealika watu tofauti tofauti ambao pia hawajaokoka.
Ndio.
Okay, safi sana. Basi niseme Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Asante.
Asante.
Mikono punga, punga kwa Yesu punga, punga mikono punga, punga kwa Yesu punga, punga mikono punga.